Basi yale mafanikio yanatafsirika kama wizi wa rasilimali za Young Africans. Yale mafanikio yanatafsiriwa kwamba ni faida waipatayo baada ya sisi kuwapa uongozi. Na kwa mantiki hiyo huwa tunaanza sasa kuleta chokochoko nyingi ili angalau huyu mtu aweze kutoka, ku step down, na mwisho wa siku sasa asiwe sehemu ya manufaa hayo. Mimi niwaombe sana ndugu zanguni, figisu katika haya mambo haziwezi kutufikisha mahali popote, na lazima ukubali. Mimi watu wanawaambia, ukiniletea figisu mimi mkuu wa mkoa, ni kweli nitatenguliwa, nitatoka, lakini wewe hautateuliwa kushika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata ni mfano ni huo huo, hawa wote hawa wanasubiri ushauri mzuri kutoka kwenu. Mahali walipokosea mnawaambia moja kwa moja, ili tujenge klabu yetu twende namna hiyo. Lakini tukianza wenyewe kuvutana, haya mafanikio mnayoyaona haya, sababu yake kubwa ni stability ya kiuongozi. Uongozi ukiwa una peace of mind, umetulia, mwisho wa siku wanakuwa na namna nzuri ya kusaka wachezaji wazuri, ya kusajili wachezaji wazuri, ya namna kuendesha vile vile masuala ya kiushindi kwa upana wake. Kwa mimi niwaombe sana, mara nyingi sana clubs zinapoanza kujiimarisha na kuwa na fedha, huwa ndio chokochoko inakuwa. Kwa mimi niwaombe sana kwamba tuendelee kujenga uimara wa clubs hizi. Msifikiri wote wanafurahi mnapokuwa mmetulia na mafanikio yanapokuja. Wengi wanajaribisha kupita katikati ili mmegane na mwisho wa siku mafanikio yasionekane. Sasa hii ni klabu ya miaka mingi, tangu miaka 1935 huko. Ni klabu ipo hivi. Kila mmoja ajiulize, mpaka muda huu imekwisha fanya mafanikio gani? Je, tulipaswa tuwe hapa tulipo? Mimi nadhani tulipaswa twende tuwe mbali zaidi. Kwa wenzetu hawa ambao wanakuja na maono yanayotekelezeka ya kuwa na viwanja, ya kuwa na vitega uchumi, na mwisho wa siku vitega uchumi vikapatikana, basi tusione kwamba vile vitega uchumi vimejileta. Tujue kwamba kuna watu ambao wamesababisha ili hayo yote yawe. Na mwisho wa siku rais wa klabu atakuwa mmoja, makamu atakuwa mmoja. Kwa hata kama tuko kwenye mtandao wa kuleta figisu tukiwa watano, maana yake katika sisi watano bado wote hatuwezi kuwa marais. Maana yake ni mmoja tu katika watano. Na kwa sababu mlitenda dhambi hiyo mkiwa watano, wanne wataendelea na dhambi ya kumletea yule tena mmoja. Kwa hiyo hiyo dhambi msifikiri itakuwa imekwisha, itakuwa inaendelea. Kwa mimi niwaombe sana kwamba tusimame imara, tujenge umoja, tujenge maheshimiano, ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri. Kama wenzetu wamepata, tujue ulikuwa ni wakati wa Mungu wa kutuongoza sisi, na sisi tusubiri, tulete mawazo yetu mazuri, ili mwisho wa siku klabu yetu basi iweze kufanya vizuri zaidi. Lakini zaidi pia kwa wanachama, kama ambavyo wamesema, bado tuna uwezo mkubwa wa kuongeza zaidi wanachama, idadi ya wanachama, kwa sababu Young Africans kama club haitofautiani sana pia na vyama vya kisiasa. Kwa mfano mimi kabla sijateuliwa kuwa mkuu wa mkoa na kuwa kiongozi wa kiserikali, kichama nilikuwa CCM. Na kuna wakati fulani nikiwa nateleza naiegemea labda CCM, watu waone kwamba najitahidi kubalance ili vyama vyote viweze kuwa vya kwao. Sasa wajibu mmoja wapo tulionao sisi kama klabu ya Young Africans ni kuvuta mashabiki, kuvuta wateja, ili tutakaposema tuna jambo letu, basi wateja wawe ni wengi wanaoweza pia kuchangia kwenye klabu ya Young Africans na iweze kwenda vizuri. Uchumi katika hizi clubs ndio kila kitu. Kama hapa amesema tuna kama bilioni 1 kama na milioni kama 300 kwa maana ambazo zimepatikana kupitia huu usajili, kupitia hizi kadi na kila kitu. Bado ni pesa ndogo sana. Kwa lazima pia tuendelee kubuni njia nzuri kwamba mtu kama Chalamila, je, atachangia kitu gani? Mtu kama Mpogolo atachangia kitu gani? Kwa hiyo mtutengenezee utaratibu ambao tunadhani unaweza kuendelea kuwa ni mzuri, ili mwisho wa siku tufunge kipindi tukiwa tumefanya mambo makubwa zaidi.
Na mwisho, napenda pia kusisitiza kwamba kuheshimiana ndio msingi mkubwa wa kukua zaidi. Lakini yale maombi ambayo pia mlimpa Mheshimiwa Rais wetu, na yeye amekushashusha kwetu kwamba tuangalie kuna matumizi gani, na sisi kuna wataalamu wetu ambao wanajaribisha kuangalia, je, maombi haya yanaweza kutekelezekaje ili angalau pia club iweze pia kupata eneo kama ambavyo mmeomba. Kwa hiyo na sisi tutakapokuwa tumeambiwa tutoe ushauri, basi na sisi wataalamu wetu kwenye upande wetu wa serikali na wao watajaribisha kuangalia ni ushauri gani wanaweza kuutoa. Kuna miradi mingi ambayo inaendelea, lakini naamini watatupatia ushauri ambao ni mzuri kwa maslahi yetu sote. Na baada ya hapa tuendelee pia kumwombea heri kama nilivyosema Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mawimbi mnayopigwa ninyi viongozi wa Young Africans ndio pia mawimbi ambayo huwa anakutana nayo pia rais wetu. Anapokuwa amekaa pale, tusidhani kwamba amekaa pale basi ananufaika kweli. Mikiki mikiki huwa ni mingi vile vile. Yupo mwingine ambaye naye angetamani kukaa kwenye kiti chake, angetamani kufanya vituko, angetamani kueneza uongo kama ambavyo wachache wanaeneza uongo huu kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam na kupitia na bandari kwa ujumla. Lakini kuna mahali nimesema uongo ni ukienda kwenye reproduction, kwenye topic za uzazi, uongo ni kama mbegu X na ukweli ni kama mbegu Y. X mara nyingi anakimbia anakufa haraka, na huo ndio sifa ya uongo. Uongo unakimbia lakini unakufa haraka. Y anakwenda taratibu lakini anachelewa kufa. Kwa ndivyo hivyo ukweli huo unachelewa lakini unafika kwa wakati. Kwa haya nayo mtakuja baadaye kuyaelewa vizuri maana halisi ya Mheshimiwa Rais wetu kuweza kuendelea kuiboresha nchi. Rais akitulia vizuri katika nchi yake, akaongoza vizuri watu wake, kukawa kuna amani kama ambavyo tunayo leo, Young Africans itabeba ubingwa wake kwa sababu kuna amani. Leo kuna nchi nyingi ambazo ninyi ni mashahidi. Hebu niambie kwa mfano TP Mazembe ya wakati huo ingelikuwa ipo kwenye nchi yenye amani masaa 24, performance yake ingekuwaje? Maana yake ingekuwa ni kubwa zaidi. Lakini mara kiongozi wake achukuliwe aende huko, mara nchi haijatulia, au aende kule Sudani. Maana yake ni kwamba performance nchi ingelikuwa imetulia vizuri, ingelikuwa pengine ni kubwa zaidi. Kwa Young Africans pamoja na clubs zingine zichukue faida ya nchi kuwa kwenye amani na zitumie muda huo wa amani kujisuka vizuri ili ziweze kwenda vizuri zaidi. Na baada ya kusema haya, ndugu zanguni, nawashukuruni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari